Ambayo ni kuanzia katikati ambayo tumetengeneza foul ikapata goli. Goli la tatu Dube anafunga katika finishing katika ndani ya AT. Sasa hiyo ni goli. Sasa ni nini inatokea katika mpira? Katika mpira sehemu hatari katika mpira duniani inaitwa 14 zone.
14?
14 zone maana yake nini? 14 zone maana yake kuanzia pale kwenye box ya mpinzani hapa ambao anacheza namba 6 na namba 5. Ukiacha nafasi, maana yake ukiona watu wanakushambulia muda wote, magoli yote yanapatikana 90% kuanzia katika 14 zone duniani kote. Kwa ukiona kiungo chako kinashambuliwa kuanzia namba 6 anashindwa kutengeneza ile compact ya defender ya ulinzi wake, maana yake unafunga jamaa. Tumepita pale katikati zaidi ya mara 12 kama umeangalia mechi katika first half. Lakini walikuwa wajanja, baadaye tukapata ile penalty. Kwa walikuwa wanafanya makosa, na mimi kwambia mtu jukwani, kwa jinsi wanavyocheza 14 zone watafungwa tu kwa sababu wameruhusu kiungo chao kushambuliwa. Na ni kwa tukapata goli. Sasa hiyo ni faida moja. Lakini faida ya pili, walikuwa wanacheza, walikuwa wanaanza kutengeneza build up kwa goalkeeper, si ndio? Sisi tukafanya nini? High pressing, yani mtu akaanza kutengeneza build up, ni lazima washambuliaji wafanyaje? Washambulie wale mabeki, kwa sababu watafanya nini? Makosa. Wakifanya makosa unafungwa. Na duniani timu ambayo inaweza kufanya build up ni lazima wachezaji wanatakiwa na vitu vinne vya msingi. Cha kwanza ni lazima wana technique. Cha pili ni lazima awe na tunaita psychology, mentality, yani akili iwe sawa. Si unaelewa sijui? Ya tatu lazima awe na tactics, alafu na fitness. Umeelewa? Yaani mchezaji akiwa na vitu vinne. Sasa technique maana yake nini? Tactics ni nini? Fitness ni nini? Na psychology ni nini? Hizi katika technique maana yake unapata zile, unaona zile tandem za mchezaji, tani. Jinsi gani anavyo receive mali, jinsi gani anavyopasia. Ukiangalia jinsi ya kuwacheza wale mabeki, hizo vitu vinne kwa mchezaji katika action player ya mchezaji ana wale mabeki unaona kabisa huyu mchezaji muda wote anachoma huyu. Sio hiyo si. Lakini jambo la pili, angalia wachezaji wao. Asilimia kubwa walikuwa wanadondoka chini. Hiyo ni inaitwa nini? Level fitness ni ndogo. Sasa kama mchezaji kama fitness yake ni ndogo, unakutana na hii timu la CAF Champions League linakuwa tu. Sio unaelewa? Sasa hiyo mchezaji wote, hii timu unaona Dodoma kabisa hii timu itafungwa muda wote kwa sababu vitu vinne vya mchezaji vya msingi hawana.
Nakuelewa hapo mwalimu. Muda wote.
Tukapola mali ile goli, tukafunga goli la ngapi? Goli la tatu. Sasa huo ni ubora wa klabu na huo ni ubora ambao wanatakiwa sisi. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, sisi Dodoma ni kama mtu ambaye ameiba, si ndio? Ukiiba mahakamani, ukikiri bwana mimi nimeiba, hakimu anakuonea huruma, anakufunga miezi mmoja, unaenda mbele. Lakini ukimsumbua hakimu, wewe umeiba, lakini hakimu unamsumbua, unasumbua mahakama, ni lazima hakimu anakupiga miaka 3, miaka 4.
Unaisumbua mahakama.
Uongo kweli? Ndio alichofanya Dodoma. Yaani ametusumbua akati unajua utafungwa tu. Ni bora ungefungwa mapema, alafu kocha anasema bwana wewe Okelo bwana usiingie bwana, jiandae kwa mechi ya nani? Ya National, sio? Wewe bwana wewe nanu Dube, pumzika mapema inkena. Sio unaelewa sio? Kitendo cha kufanya cha kuamua kumsumbua hakimu, kocha akakasirika akaingiza mzigo wa National wacheze nao. Yaani mzigo wa National ambao anaanza kusurubiwa kapewa Dodoma.
Kwa mwalimu, ndio utuambie kwamba huu mziki ambao tumeuona leo ndio ambao tutauona tarehe 31.
Sasa ukiniambia mzigo utauona, kuna mchezaji mwingine ambao hujamuona?
Kwa maana performance.
Yaani wewe ukatili ambao umefanyiwa Dodoma, wewe unaona kawaida tu. Yaani wewe mwanangu una roho gani? Yaani Dodoma umeondoka mpaka anashindwa hata kutembea. Ule mziki nginja nginja ile. Unaelewa? Ile nginja nginja amepigiwa ndani dakika 90, anaomba mpaka mpira uishe. Wachezaji akina Edgar Williams wanajidondosha, wala kina Osa wanajidondosha. Level fitness ni ndogo. Kule mziki ambao apewe National kapua huyu, wewe unashindwa kumuonea huruma. Basi mwanangu sio Mtanzania, sasa binadamu wa kawaida. Huu mziki kwa apewa National mchaka mchaka. Mchaka mchaka.
Bwana mwalimu, mrithi wa mpigaji wa penalty anaonekana kama amepatikana baada ya Stephane Aziz Ki. Leo tumemshuhudia Depo akifanya hivyo na kazi yake imeanza vizuri kweli kweli kwa kuisawazishia Young Africans na kuiongezea bao jingine na alama zingine kuisababisha Young Africans kuondoka na alama tatu muhimu. Pengine nyota njema huonekana asubuhi, na hivi ndivyo ambavyo inavyoonekana, na dalili njema ni kwake, ndio sawasawa na hii ambayo tunayoiona kwa upande wake.
Kwanza miongoni mwa wachezaji bora ambao wanaidumia ligi kuu Tanzania bara, Depo mojawapo. Depo muda mmoja, Depo ni mchezaji ambao Ni material ya Ulaya. Umeelewa? Kuna wachezaji wengine amezaliwa material yao ya kucheza Ulaya.
Kwa hiyo huku ni kama mnawakosea.
Yaani sisi wakubwa. Yaani unajua kwa mfano kama National anamtoa mchezaji kama Trezeguet kutoka Aston Villa anakuja katika ligi yao, ni ukubwa huo. Yaani Yanga anatoa mchezaji Ulaya anakuja ni mkubwa. Kwa mfano nilikuwa nimwambie kitu kimoja. Hem jenga Deus, hem jenga picha. Yule mwamba katika mashindano ya COSAFA yafanyika Afrika Kusini mwaka jana, sio kama mnafuatilia nyinyi. Alifunga goli 8, alikuwa top scorer.
Sadaka.
Si ndio? Mwaka juzi alifunga goli 5 katika mashindano ya COSAFA. Akatoka akaenda national team. Nilikuwa nasoma takwimu zake, kacheza mechi 19 kafunga goli 17. Yaani mtu Mwangola anafunga goli mechi 19 afunga goli 17. Alafu huyo mchezaji baada ya kuona si Manchester, baada ya kuona timu kubwa, anakuja katika timu kama kuna klabu ya Yanga na Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mchezaji wa kawaida huyo?
Sio.
Ni pongezi kumpongeza kwa sababu engineer, sababu ana connection na wachezaji wakubwa ndo kamleta. Yaani muda mwingine haya hii faida mnamuona striker anavyofunga hiyo. Ni pongezi kwa rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa vilabu vyote kwa kazi kubwa anayofanya. Haya ni material ya striker ya Ulaya, lakini anahudumia katika mpira wetu. Lakini bosi umemuona Okello? Okello katika mashindano ya CHAN, si ndio alikuwa hapo nani ni MVP amshasahau nyewe? Si ndio?
Yes.
Si amekuwa top scorer katika ligi ya Uganda. Yaani mchezaji kama yule daraja lake anacheza Uganda, anacheza national team. Tunagombana vilabu vingi Afrika na Ulaya, lakini mchezaji daraja kubwa namna hilo tunamleta Ligi Kuu Tanzania Bara, tunashindwa kumpongeza rais na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Kwa maana yake ushawishi na ukubwa wa klabu hii na ukubwa huo klabu hii unachangiwa na nani? Na president wa klabu hii kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kwa muda mwingine mnapolala au mnapoombea watu wengine, mtu wa kwanza kumwombea pamoja na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kwa kazi kubwa anayofanya. Haya matilio haya kina Okello, kina Depo hao, yes, yani hawa Duke Abuya, haya ni matilio ya Ulaya.
Duke Abuya.
Yaani wachezaji ambao wanapaswa kucheza Ulaya, nyinyi mnamuona katika Ligi Kuu Tanzania Bara na mna enjoy tu, mna fly tu kwa sababu mnaongea siku za kuishi. Lakini pongezi, kuna mtu anafanya kazi kubwa hiyo. Na hiyo itawathibitisha siku gani? National Star atakuja. Sio atakuja? Ni amani. Ishara kama mapenzi yake Mwenyezi Mungu tukutane katika amani.
Mwalimu, jana watu wameshusha chuma majirani zenu.
Mwalimu
Hatari kweli kweli hicho.
Alikuwa akimweka benchi Pacome.
Sasa ukisema alikuwa anamweka benchi, bahati mbaya ndio hayo nilikuwa nazungumza hapa mambo ya kitaalamu. Hawa wachambuzi wote hajasoma mpira hata hafuatilii mpira. Alikuwa anamweka kwa sababu Pacome ni namba 10. Si ndio? Sasa Aziz Ki namba 10. Baada ya Stephane Aziz Ki Pacome, si ndio? Hiyo anacheza namba 11, kwa anamweka benchi vipi? Yaani unajua vitu vingine hata kama hujaenda shule, si unasoma tu, watu una Google, unaangalia YouTube. Sasa inataka kwenda shule hiyo. Yaani mtu anacheza namba 10, huyo anacheza sisi namba 7, 11, acha kwambia tu anakuwa anamweka benchi namba 10. Sasa hiyo bahati mbaya inawezekana kutumia maneno mazito, lakini hiyo haihitaji kwenda shule. Na nyie vipaza sauti vyenu hivi vyote ni Mungu amewapa kwa kusema ukweli. Yaani nyinyi mnashindwa kuandika tu ukweli. Huyu akuacha namba 10, huyu akuacha namba 11, mnashindwa kusema huo ukweli Deus. Hata hiyo mwanake anaanza kushika fimbo na kuchapa Deus alisema ukweli. Sasa mbona vitu vitu tofauti?
Namba zinaongea lakini.
Brother, namba zinaongea lakini ni chronic injury. Kwa mfano hata alikuja yule nani yule kutoka Mombasa alikuja pale. Mwaka jana nilizungumza, nikasema huyu mchezaji kulingana na historia yake, huyu ni chronic injury. Huyu ana majeraha ya kudumu. Hata huyu amekuja ana majeraha ya kudumu.
Ndio.
Wewe unaona wapi duniani mchezaji yuko free, ana timu hapo sasa awe mchezaji mzuri? Umeona wapi duniani? Yaani hii dunia hii ambayo tunaishi sisi ambayo tunaona kila siku. Mchezaji eti bora hana timu, umeona wapi duniani? Hebu taje mchezaji hata mmoja. Watu wanaenda kuvunja mikataba kuna timu, watu wanaenda kuchukua wachezaji wakubwa wanavunja mikataba. Wewe unakuwa zoa zoa alafu unataka kushindana na timu kubwa. Unajua muda mwingine mnajitumia dhambi za bure bure ambazo hazina maana yoyote. Hawafanyi usajili, wanafanya okota okota kama kaida yao. Na hiyo sasa ni desturi yao. Wewe ujiulize. Hawa sikuwa na kikosi. Mwaka jana kikosi chao kile ambayo wameenda kwenye kombe la Luza, si ndio? Wamebaki wangapi?
Ambao wakafika finali.
Yes, wamebaki wangapi? Taja ukweli Mungu, wamebaki wangapi?
Kama watano.
Watano, watatu katika kikosi.